Kwa sababu sisi we live in a society that is so superstitious that when we see somebody who's different from us, the first thing, instead of being curious, we are judgmental. Judgmental in the sense that we want to either correct them, to fall in the binary nature of how we see people. Mimi na wewe tukikaa hapa, sisi tunaangalia vitu kwa viwili, wewe either ni msichana ama mvulana. Sasa tuko na mtu hapa huwezi muambatanisha na either mvulana ama msichana. The only thing a society thinks is either tumcorrect akuwe kama mvulana ama msichana, ama tumfiche. Na vile nimekuwa nikifuatilia kesi kama hizi na hata ya mwenzetu Gloria, nimegundua kwamba hata wakati alikuwa aki grow up, alikuwa na hiyo changamoto. Ilikuwa is either akuwe conformed, akuwe msichana, ama aishi maisha ya kufichwa. Na hiyo ndio shida kwa nini Imetuchukua hii muda, hata baada ya koti kuarifu, kueleza serikali that we need to put legislative measures to protect them way back in 2014.
asitoke nje ya compound.
It has taken all these years until 2025 is when now we acknowledge them. And that goes to the society. We need to start questioning ourselves. These are our daughters, our sons. They are their own person. We need to protect them as a community. We need to come out and defend them from any sorts of discrimination.
Asante sana.